Sasa hivi Liz, ukikaa kidogo, mfano line hapa Gold FM, sasa jioni jioni au kutwa nzima inaweza ikawa line ina umeme, lakini nikienda line yangu kule ambapo nakaa mimi nakuta umeme haupo, au kule upo huku haupo.
Ndio. Ndio. Unaukuta. Na imekuwa inatokea mara nyingi.
Engineer Honest, sasa hivi kuna mgao wa umeme, tuanzie hapo.
Ni kweli kwamba kwa sasa hivi tuna upungufu wa umeme kwenye vyanzo vyetu vya kufua umeme.
Mm.
Ndio tumekuwa na upungufu, hali inayopelekea kwamba kila siku at least baadhi ya line tuweze kuzifanyia load shedding.
Mm.
Ndio, kwa mfano kuta labda kama ulivyosema, unaweza kukuta hapa Gold FM umeme upo, lakini ukienda kule mtaani kwako haupo.
Mm.
Ni kwamba kutokana na huo upungufu tunalazimika kupunguza ili tuendelee kuilinda gridi yetu ya taifa isiweze kutoka yote, kwa sababu ikitokea hatujapunguza kwa kiasi kile tulichoelekezwa kupunguza, ina maana kwamba inapelekea gridi nzima ya taifa kutoka kwenye, yani inapelekea gridi nzima ya taifa kuzima.
Mm. Okay.
Ndio hasa, hebu imagine kwamba umeshindwa kutoa labda megawati moja, line moja ya Kahama mjini, halafu kaathiri nchi nzima. Ndio maana tunaenda kwenye huo utaratibu wa kupunguza matumizi kwenye baadhi ya maeneo.
Huo utaratibu wa No.
Taarifa zinawafikia wananchi.
Yes, the point.
Taarifa ndo muhimu.
Ndio, ni kweli ndugu mtangazaji, tunajitahidi sana kuwataarifu wananchi wetu kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, kupitia WhatsApp, kwenye magrupu ya WhatsApp, lakini pia kwenye Instagram, lakini pia kwenye Facebook tunatoa hizo taarifa kwa wananchi.
Mm-hmm.
Ndio.
Engineer bibi yangu hatumii Facebook kabisa.
Na mimi nitaka kufahamu kwenye hayo magrupu ya WhatsApp, sio wananchi wote wako kule.
Eh.
Yaani mfumo huo wa utoaji taarifa hamuoni kwamba hawafikii wananchi wengi kwa wakati mmoja kama ambavyo inaweza kutumika radio ambayo watu wanasikiliza ama matangazo mengine?
Ni kweli tumeliona hata sisi hilo kwamba vyanzo tunavyotumia kupeleka taarifa inawezekana wateja wengi hatuwafikii.
Mm.
Kwa sasa hivi lipo katika ngazi ya ngazi za juu huko, ngazi ya corporate, kwamba watakuja na utaratibu kwamba watapeleka matangazo kupitia kwenye TV na baadhi ya sehemu wanapeleka kwenye TV, kwenye radio.
Mm.
Kwa hiyo hilo litafanyika.
Mm.
Ndio.
Tusaidie huu mgao mnaotugawia. Kwa mfano line namba A ikiwa ina na umeme, line B haina umeme, kwa muda gani? Yaani mnakata muda gani huku huku na kuwepo, mkirudisha huku mnakata huku kwa muda gani?
Kwanza nipende kuwafahamisha kwamba sio lengo letu kama shirika kuwakatia tu umeme wananchi, lakini tunapunguza hivyo kwa sababu tunalazimika kufanya hivyo kwa sababu umeme tulionao kwa sasa ni kidogo. Vyanzo vyetu vinafua umeme kwa kiasi kidogo, lakini mahitaji ni makubwa kwa sababu kwa miaka mingi tumeinvest zaidi kusambaza umeme vijijini, na ndio maana tumefanikiwa angalau sasa hivi kufikia karibia vijiji vyote.
Mm.
Sasa baada ya kufikia kwenye hivyo vijiji karibia vyote, na sasa tunaelekea kumalizia, sasa matumizi yamekuwa makubwa sana.
Mm.
Ndio maana unakuta sasa nchi imeamua kuwekeza tena kwenye kufua umeme kwa njia ya maji, kwa mfano Julius Nyerere.
Okay.
Ndio. Kwa hiyo ni kwamba hiyo miradi itakapokuwa imekamilika itakuwa ni mkombozi wa hili tatizo tunaloona sasa hivi. Lakini kujibu swali lako ni kwamba tunagawa kuanzia saa, labda kuanzia kwa mfano kuanzia asubuhi saa 2 mpaka saa 12 kwenye baadhi ya maeneo, zile line ambazo zinakuwa tumezipunguza kwa asubuhi mpaka saa 12 ndio jioni.
Mm-mm. Mm. Saa 2 asubuhi saa 12 jioni.
Lakini kwa hizi ambazo tunazitoa jioni ni huwa tunatoa kuanzia saa 12 mpaka saa 5 usiku. Kwa ni kama masaa 4 au 5 hivi.
Okay.
Lakini pia inategemeana na hali kule kwenye vyanzo.
Mm.
Kwa sababu unaweza kukuta leo tumeambiwa punguza megawati 10, labda ni kwa sababu labda ya mashine fulani, labda Kidatu pale imeleta hitilafu, zimetoka megawati labda 100.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana inategemea na viwango tunavyopewa kutokana na changamoto ya kule kwenye vyanzo vya kuzalisha kule.
By experience, Ili tuna tatizo tunaweza tukaenda nalo mpaka lini?
Ndio. Hii changamoto kwa sababu ipo mipango mikubwa ambayo shirika linaendelea nayo kuhakikisha tunaondokana kabisa na hili tatizo la mgao wa umeme. Ndio, kuna mipango mikubwa sana. Nadhani
Hiyo nadhani ni ya muda wakati na kuendelea.
katika kujibu swali lako, ndio.
Tunataka tuangalie ila sasa hivi ambao tunalipitia, nikiamka haupo, jioni unarudi, au jioni haupo, asubuhi unakuwepo. Yaani ni miezi mingapi tutapitia kwenye hii changamoto ya uhaba wa umeme kwa kiasi hiki?
Au labda na mimi niongezee kitu, maana niliona ni mapema wiki hii TANESCO ilizindua ule mkakati wa miaka 10 ijayo katika kuliangaza taifa.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Labda pengine hii changamoto ambayo inaonekana sasa hivi ya kuwepo kwa mgao wa umeme iko ndani ya hii mikakati ya miaka 10 ama ikoje hapa?
Kwanza hiyo unaweza kusema kwamba ipo ndani ya hiyo miaka 10, lakini pia shirika letu kwa sasa hivi limejikita sana kwenye kuhakikisha kwamba tunapambana na hii changamoto, kwa sababu hata sisi wenyewe inatuathiri kwa kiasi kikubwa. Ndio, ipo mipango ya muda mfupi kwa mfano, na mipango ya muda wa kati na mipango ya muda mrefu. Kwa mfano kwa sasa hivi kikubwa ambacho kinaendelea sasa hivi, shirika linaendelea na kukamilisha laini za kuunganisha umeme ili tuweze kuchukua umeme kutoka nchi ya Kenya.
Okay.
Ndio, lakini pia upo laini zingine zinaendelea kujengwa kutokea, zitajengwa kuanzia Mafinga, kuanzia Iringa mpaka Mbeya, baada hapo wataunganisha na Zambia. Kwa hiyo tutaweza kuingiza umeme kutokea Zambia kaingia Tanzania, kutoka tuna changamoto kwenye vyanzo vyetu vya kuzalisha umeme. Lakini pia tutaweza kuimport umeme mwingine kutokea Kenya.
Okay.
Lakini hii ya Kenya sasa hivi ndio naona ipo mwishoni mwishoni. Kwa hiyo sasa ikishakamilika hiyo, tunaweza kutibu ile tatizo la kukatika katika kwa umeme.
Okay.
Ndio.
Mimi naiona hiyo mipango bado inaangukia kwenye mipango ya muda wa kati na muda mrefu. Mimi nilikuwa nataka muda mfupi.
Ya muda mfupi
Yaani kwa mfano ndani ya miezi mitatu, kwa uzoefu wenu, kwa sababu mnajua kilichopelekea kwenye vyanzo huko umeme ukawa mdogo, mnafahamu. Pengine ni kuharibika kwa mitambo ama ni ufuaji, spidi ya ufuaji umeme imekuwa chini kutokana pengine na maji, mnajua nyie. Ndio maana nikauliza kwa muda, yani mipango ya muda mfupi ili mwananchi ambaye anakaa kule Iselamagazi kule ajue kwamba umeme ambao tunapitia mgao sasa hivi baada ya muda fulani at least hali itakaa sawa. Ndio swali langu la msingi ambalo linanifanya bado nisiridhike na majibu yako.
kwa hapa wilaya ya Kahama, hiki ambacho kinaendelea, yaani unataka ujue kwamba huu mgao labda ni kwa wiki 2, ni kwa mwezi au?
Jibu lake limejielekeza kwenye vyanzo, ina maana ni taifa, na yeye anauelewa, wamegundua changamoto hiyo by experience, na niliuliza kwa uzoefu wao, ikitokeaga hivi mara nyingi inasababisha na hili na huwa tunakuja kuepukana na hii changamoto kwa muda mfupi kwa sababu ya hiki. Ndio maana nimeuliza kwa muda gani tutapitia huu mgao.
Kwa kweli ni kwamba kama nilivyosema hapo mwanzo, kuna ile mipango ya kufanya matengenezo kwa kina kwenye zile mashine za kuzalisha umeme ambayo inaendelea.
Okay. Kumbe kuna changamoto kwenye mashine.
Kwa mara nyingi ukikuta tumesema kwamba kuna changamoto, tupo kwenye matengenezo.
Aha.
Unaweza ukauliza, mbona tunasema tupo kwenye matengenezo Kahama, mbona hatuwaoni mkifanya hayo matengenezo? Ukweli ni kwamba mpaka tukufikishie umeme kuna muunganiko wa mambo mengi. Kuna idara nyingi zinazohusika hapo. Na idara mojawapo ni idara ya generation, kule ambako umeme unatokea.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo unaweza kukuta mimi nimekwambia tunafanya matengenezo, nimepata taarifa kule kuna mashine fulani ipo down kwa wakati huo, haifanyi kazi.
Okay.
Kwa katika hizo mashine ambazo zipo chini, ina maana kwamba zinaenda kufanyiwa matengenezo kwa haraka, lakini ili tuweze kurudi vizuri kwenye mfumo wetu wa gridi ya taifa.